Ebana mwanamichezo, ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama ndio kwanza unajiunga nasi, basi ni kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokuwekea. Simba imefanikiwa kutinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kuiondoa Al Ahli Tripoli kwa ushindi wa jumla ya mabao 3-1. Kumbuke mchezo wa kwanza ulitoka suluhu ya pasipo kufungana kule nchini Libya, na mchezo wa pili Simba amefunga mabao ya kutosha, mabao 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mabao ya Edwin Balua, lakini pia bao la Kibu Dennis Kibudenga, bila kumsahau Ateba ingizo jipya, ili wakiwa wamefanya kazi kubwa kwelikweli na kuweza kuifanikisha Simba kwenda hatua ya makundi ligi ya mabingwa na kufanikisha na kuweza kuisaidia Simba kwenda makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Baada ya kutamatika dakika 90 za mchezo huo, kumeibuka mambo mengi uwanjani. Kubwa zaidi ni ile goli la Ateba baada ya kukataliwa na mwamuzi wa pembeni akisema kuwa lile goli lilikuwa ni offside, kwamba Ateba wakati anaenda kuchukua ule mpira tayari alikuwa eneo la kuotea, lakini baada ya uchambuzi wa walio wengi wamedai ile goli alikuwa offside. Ile goli lilikuwa ni goli halali na Ateba kuwa eneo la kuotea kama refari, kama mwamuzi wa pembeni alivyoamuru kwamba lile goli ni offside, kwamba Ateba wakati anachukua mpira tayari alikuwa eneo la kuotea. Lakini yote kwa yote Simba ametinga makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Ni draw ambayo imesubiriwa kuona nani atapangwa naye katika grupu ambalo atapangwa ili kuweza kutafuta tiketi ya kwenda robo finali, nusu finali na hatimaye finali, kama ilivyokuwa kwa Dar es Salaam Young Africa baada ya kutinga finali kombe la shirikisho barani Afrika ilipotolewa na USM Alger ya kule nchini Algeria baada ya kuibuka na ushindi wa bao 2-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, na Dar es Salaam Young Africans akashinda bao 1 ugenini kule nchini Algeria. Hivyo Simba amekata tiketi ya moja kwa moja kwenda makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini goli la Ateba ambalo limekataliwa limekuwa gumzo katika mitandao ya kijamii, limezungumzwa na wengi, wametupia lawama mwamuzi wa pembeni kwa kile alichokifanya kuamuru kwamba ile ilikuwa ni offside, ili hali tayari Ateba alikuwa eneo sahihi na aliweza kuchukua mpira na hatimaye akafunga bao zuri kweli kweli. Hivyo Simba tayari yupo makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Nini kinasubiriwa ni draw ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika kuamua nani ataenda kupambana na Simba na ni grupu lipi atapangiwa nalo, je ni wababe gani? Lakini yote kwa yote tumsifu golikipa wa klabu ya Simba Kamara kwa saves alizozifanya, saves nyingi za hatari kweli kweli. Kuna saves moja dakika za jioni aliweza kuokoa ule mpira uliopigwa na Mabululu, lakini golikipa nambari 1 wa klabu ya Simba Kamara akaweza kuokoa mpira ule na hatimaye kuondoa ile hatari. Simba angefungwa bao lile basi tungezungumza mengine, huenda asingetinga hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Kamara akafanya kazi kubwa, lakini pia eneo la viungo Fernandes Mavango amefanya kazi kweli kweli. Debora huyu mwamba kweli kweli amecheza mpira wa hali ya juu, lakini pia bila kumsahau kiungo fundi huyu Charles Ahoua ambaye naye amekuwa na mchezo bora kweli kweli dhidi ya Waarabu hawa kutoka nchini Libya Al Ahli Tripoli. Lakini pia wamefanya vema mabeki Chimaloni Fondo, Abdulrazaki Hamza, Shomari Kapombe, bila kumsahau Zimbwe Junior, Mohamed Hussein, na wamefanya kazi iliyotukuka katika mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli ya nchini Libya. Kule mbele Ateba akawasumbua kwelikweli na akafanya makubwa, bila kumsahau Kibudenga ambaye naye amefanya mengi, lakini na kuweza kuandika bao la kusawazisha la klabu ya Simba. Hivyo Simba yupo makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Nini maoni yako kwa kiwango cha Simba alichokionyesha katika mchezo dhidi ya Al Ahli Tripoli? Lakini unazungumziaje goli ambalo limekataliwa la Ateba kwa upande wako, namna ambavyo umeutazama mchezo ule? Je, ni kweli Ateba alikuwa offside au nini hasa kilienda kutokea pale baada ya refari au mwamuzi wa pembeni kuamuru kwamba Ateba alikuwa eneo la kuotea kabla ya kushika ule mpira, kabla ya kupiga mpira ule ambao pasi ilitoka kwa Charles Ahoua na Ateba kafunga, lakini tayari mwamuzi wa pembeni alikuwa ashaamuru kwamba ile ni offside. Tuandike maoni yako kwenye upande wa comments, lakini pia kama ndio kwanza unajiunga nasi basi ni kuomba ubonyeze neno subscribe chini ya video hii ili uwe wa kwanza kupata habari nyingi za kimichezo pindi tunapokusogezea.